Basi leo ndugu yetu alikuwa tayari ameshaweza kuyakanyaga tena kuyabananga haswa, na hiki ndicho kinachoweza kupelekea mzigo kuweza kuwa mtamu zaidi. Lakini kama wewe ni mfuatiliaji wetu na wewe ndiye unapenda kazi zetu, basi tunaomba usiache kuonyesha upendo wako kwa kumwaga makopakopa katika movie hii ya Sikitu. Kama unaikubali Sikitu, mwaga makopakopa hapo, kwa sababu kuna vitu vingi sana tunaweza kujifunza. Hapa ndo tunajifunza wauni wanaishije mtaani, tunajifunza watoto wa kishua wanaishije. Pia tunaweza kujifunza mapenzi huwa yanaendaje na kwa nini haitakiwi mtu kuweza kulazimisha mapenzi kwa mtu mwingine. Basi baada ya yote kuweza kutokea, Chris alipoona tu kwamba haelewi kila kitu ambacho ameweza kukutana nacho katika maisha yake na vitu vyote ambavyo vimeweza kumzunguka katika maisha yake, akaona haiwezekani, ngoja mimi niweze kwenda kwa bibie Sikitu ili tu nikaweze kujua mambo yamekaaje. Basi ndugu yetu akaona isiwe kesi, ngoja nitoke moja kwa moja niende kwa Sikitu ili niweze kujua kitu na mimi nisibaki mtupu katika maisha yangu. Basi moja kwa moja akanyoosha mpaka kwa Sikitu, lakini tunakumbuka kwamba Sikitu yeye alishakutana na Nagwa kule, na Nagwa alikuwa amembeba kindakindaki ili aweze kwenda naye magetoni. Basi Sikitu alipokuwa analeta ubishi njiani akawekwa banzi moja na Nagwa akadondoka chini. Basi wakati anadondoka chini bana, na Chris ndipo alipokuwa ametokea. Sasa hapa mtinange ndo unapoanzia. Hapa sasa Sikitu ndipo inapokwenda kunoga na Sikitu ndipo inapokwenda kutukonga moyo, kwa sababu mambo ndo yanaanza, yani movie ndo inaanza sasa. Yani hii ni kama episodi ya kwanza vile, kwa sababu kuna matukio mengi sana yanakuja hapo katikati na kuna mambo mengi sana yanakuja kufanyika. Hii ni kwa ajili tu ya kuweza kuweka kila kitu kiweze kwenda sawa na mipango mingine yote iweze kukaa vizuri. Basi hapa baada ya Sikitu kuweza kupigwa kibao na ndugu yetu Nagwa, Msela Muuni, rais wa mabaharia, yani Scofield mwenyewe anapenda kujiita. Basi hapa sasa baada ya kumpiga Chris alipotokea akamshika na kumnyanyua, kisha akamwambia Nagwa kwamba da blaza, hii ndo shida ya kuweza kulazimisha kupendwa, na ndio maana mpaka unafikia hapa. Sikia nikwambie, mwanamke huwa hapendi kupigwa, mwanamke huwa hapendi kunyanyasika, mwanamke huwa hapendi kusumbuliwa, ila mwanamke huwa anaipenda amani. Sasa nashangaa wewe blaza unatumia nguvu sana kuliko kutumia akili ili kuweza kumfanya huyu mwanamke aweze kuwa wako. Basi ngoma Nagwa bwana, kitu alichoweza kukisema kaambia, au sio broiler, au sio kitobo mmoja tu kama wewe unakuja kuniletea mimi ukontawa katika mitaa yangu, si ndio? Yaani wewe broiler umeamua kutoka bandani huku umekuja kuingia katika kuku wa kienyeji huku uswahilini unakuja kuleta zako uongo. Wewe hata kuchakula jalalani huwezi. Broiler, we tulia, endelea na mipango yako, usitake kuingilia harakati za watu. Broiler kitakulamba. Afu sikia nikwambie, umeona mimi mwenzako jinsi nilivyo? Yaani umemuona huyu mtu? Yaani wenzako mimi ndo chura wangu. Yaani huyu yupo kwa ajili yangu. Yaani huyu wenzako umemuona huyu mama mtu huyu Sikitu. Huyu wenzako mimi hakuna kitu mtu anaweza kaniambia. Yaani mimi siwezi kuambiwa kitu kwa Sikitu. Yaani Sikitu namkubali afu namuelewa kuliko unavyowaza wewe. Sasa sikia nikwambie wewe kitobo, afu ukaa ukijua. Yaani mimi haya maneno ndo nilikuwa nayataka, afu leo umeamua kuja kuingia katika anga zangu. Mimi natimba, afu mimi nakinda. Yaani usinichukulie hivyo. Sasa ngoja nikuchane sasa mdogo wangu. Sawa broiler? Yaani hapa ni hula hula. Yaani hula hula msamba mbelenya wauni hatujafilimba ulembe kitambo tu. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi hapa nina akili mbili. Nagwa alikuwa anaongea kwa uchungu huku akitoa na machozi kwa sababu anajua kitu gani ambacho Sikitu ameweza kumfanyia, na kwa sababu anampenda sana Sikitu, kama tunavyojua muuni akipenda ujue anapenda kweli. Muuni hawezi kuchepuka, huwa anakuaga na mtu wake mmoja tu, na huyo ndio anayekuwa anaendesha akili na moyo wake na mawazo yake. Na muuni siku zote huwa anazingatia katika maisha yake, yani muuni huwa anatimiza ahadi zake mapema sana kwa mtu wake ambaye yeye anampenda. Sasa hapa kuna kitu naona bwana Broiler anakitafuta, ambaye ni Chris, kuna kitu anakitafuta kutoka kwa wahuni. Basi Nagwa kitu alichoweza kukifanya ni kuzama ndani, kuzama chini yani, akaibuka na panga. Alipoibuka na panga akalipalaza ukutani. Chris alivyoona vile tu akamwambia, hey, hey, hapa isiwe shida. Chris akaona da, hapa nisije nikatolewa roho na mimi nikabaki kibogoyo tu. Basi Chris akaanza kutula mbio, yani Chris aliweza kukimbia kwa muda mrefu sana. Wakati anakimbia Nagwa nyuma, lakini pia Sikitu na yeye alikuwa hayupo mbali, alikuwa nyuma anafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea. Basi wakiwa wanaendelea kukimbizana, Chris huyo mbio mbio akawa anaendelea sasa, anataka avuke barabara ili aende kwenye gari yake awashe akimbie. Ile anafika tu barabarani, chuma kitu kikamgonga bwana, bonge la ajali. Chris akaweza kubamizwa na gari. Alipoweza kubamizwa na gari, Nagwa naye akawa anakuja sasa, akaona mbona kama sielewi, manjegeka, mbona mapicha picha. Nagwa akawa anaangalia, anaona huu msala huu sidhani kama nitaweza kuchomoka hapa. Akawa anaendelea kushangaa shangaa, lakini Sikitu akafika mpaka pale akaanza kuita Chris, Chris, Chris. Chris akawa amekata moto, haelewi kitu. Je, Chris amekufa au Chris imetokea nini? Basi hapa baada ya yote kuweza kutokea, watu wakajaa pale, lakini habari zikamfikia baba yake na Chris na yule kaka yake ambaye ni jambazi, tena jambazi kuu. Hata Kaniki anajua kwamba yule ni jangili, tena jangili haswa, ni mtu aliyepinda ambaye haelewi kitu chochote. Na hapa kuna swali la kuweza kujiuliza, kwa nini kaka yake Chris ameamua kuwa muuni, tena muuni aliyepinda? Je, ni kaka yake Chris wa kuzaliwa naye au ni mtoto wa nje ya ndoa au ni nani yule katika maisha mpaka mzee anaamua kumtumia katika mishemishe zake? Je, ni mtoto wake wa kumzaa? Na kama ni mtoto wake wa kumzaa, je, anazaliwa tumbo moja na Chris au ni nini? Hapa kuna kitu tutakuja kukiweka sawa soon as possible, mimi na wewe twende mpaka mwisho. Ila jambo moja tu nikukumbushe, usiache kuonyesha upendo wako, usiache kuonyesha nguvu yako kwetu kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia comment yako hapo chini na utuambie katika movie hii ya Sikitu nani unamkubali, alafu kisha tuambia hivyo, mwaga comment yako ya makopakopa hapo ili tuweze kwenda sawa na tuweze kujua sasa. Lakini usisahau kufanya jambo moja tu, wewe usiache kubonya alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zote, yani kila kitu kinachoendelea na kuhusiana na movie zote zinazotoka, wewe ndiye utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Bonyeza alama ya kengele alafu weka neno all. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza na kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea juu ya ngoma hii ya Sikitu. Basi baada ya mambo yote kuweza kutokea, Sikitu akarudi nyumbani akaanza kulia na Chris wakambeba na kuweza kuelekea hospitali. Basi mzee na yeye akaona hapa isiwe kesi. Lakini pia Noah alikuwa bado anaendelea na michakato yake kama tunavyojua. Baba yake na Grace alishaweza kumwambia kwamba wanahitaji kuweka kikao ili Noah aweze kupata share na kuweza kuchukua share za yule mzee. Lakini tukumbuke kabisa baba yake na Chris tayari ana picha na video za Noah akishirikiana na jambazi. Je, unahisi kuna kitu kitakuwa kiko salama kwa upande wa Noah? Noah unahisi atakuja kutoboa katika hii ndoa? Na hapa tayari ameshaweza kujifunga bila kujitia doa, na hapa ndipo alipoweza kuyakanyaga na kuyatimba ndugu yetu Noah. Basi hapa baada ya yote kuweza kutokea, sasa tunarudi kwa mchizi wetu Nagwa. Nagwa ilipofika kesho yake akaona isiwe kesi, ngoja niende kutimba kwa ndugu yangu au kwa kipenzi changu bibie Sikitu. Nagwa akafika mpaka kwa Sikitu, na alipofika akaanza kumuuliza, wewe Sikitu, vipi mamtu? Mbona kinyonge sana? Kuna mtu anaumwa hapa au kuna mtu amekufa? Kuna msiba au vipi? Sikitu akamwambia, Nagwa, nikwambie kitu, naomba utoke kabisa katika mboni za macho yangu, sitaki kukuona wala kukusikia, naomba uweze kuondoka tena ukae mbali na mimi. Nagwa akamwambia, wewe sikia, ujue wewe ndo chula yangu, afu wewe ndo mama mtu, ujue mimi siwezi kutoboa bila wewe. Kwa hiyo kitu ninachoweza kukwambia hapa, twende magetoni. Unasikia? Yaani twende magetoni. Sikitu akamwambia siendi na unifanyi kitu. Nagwa akaanza kumpiga piga, mara ghafla akatokea Kaniki akaanza kumkazia Nagwa, akamwambia oya oya oya, vipi hapo babu?
Nagwa akaanza kugeuka, afu Kaniki akamwambia, Nagwa vipi mwanangu, mbona unakuja kuleta utawala mbovu afu mtaani kwangu mazingira siyaelewi ujue. Afu hizo zenyewe mimi naona njegeka tu. Basi Nagwa akaanza kucheka kisha akamwambia, Baharia naona umekuwa. Baharia, kunguru naona umeanza kuota mbawa. Beach boy mimi nilikuwa nakupeleka mabichi huko, yani mimi ndo nimekufundisha uhuni afu unakuja kuniletea pigo ambazo hazieleweki, au sio? Unaniletea ng'ong'walu ngonjera nyingi za kushanta, uongo. Sasa sikia nikwambie mdogo wangu, alafu mimi sielewi kitu. Mara ghafla akatoka Makawe ambaye ni mama yake na Sikitu, akatoka na panga akaanza kumtishia Nagwa, na Nagwa akaanza kuambia, kwa hiyo familia yote mmeamua kuja kujitokeza nini kunitishia mimi, uongo? Sasa mimi mwenzako sijawahi kufagilia vitobo kama nyie. Sasa ngoja nikwambie sasa, yaani wewe, mi ngoja niondoke niende huko, nitarudi na nikirudi hapa narudi na sura nyingine, afu tutakuja kuelezana na tutaelekezana nini kitu ambacho kinatakiwa kija kufanyika. Dada akawa anaondoka zake. Wakati Nagwa anaondoka na Kaniki akaanza kumwambia, wewe hapa usumbui wenzako, yani wewe hapa usumbui kibompoli mkubwa. Basi mama yake na Nagwa, mama yake na Kaniki ambaye ni mama yake na bibie Tausi akaanza kuwaka na kuanza kufoka, anamwambia wewe mtoto usituletee habari hizo, we nani, kila mtu akuogope hapa, yani wewe usituletee hivyo, wewe unaujua uchungu wa kuzaa wewe ulishai kuzaa wewe, unaujua uchungu wa mtoto, usituletee mambo yako wewe. Kama unataka kupaka wanja sema nikupake. Yani mimi mwenyewe muuni kuliko unavyofikiria. Mtoto anakuzaa huku unapiga filimbi, wewe unaniletea pigo gani wewe? Usiniletee habari hizo za kimiausho ujue. Bi mkubwa naye amepinda, bi mkubwa amevurugwa, haelewi. Yani humo ni uswahili uliotokea, yani uswahili uliopinda sana. Basi hapa baada ya yote kuweza kuendelea na vuguvugu kuweza kuwa kubwa kiasi hiki, Nagwa akawa anaondoka, lakini Kaniki akaona wewe usinichezee wewe, isiwe kesi. Basi Kaniki naye akawa amemfuata Nagwa, lakini sasa baada ya yule kaka yake na Chris kwenda kule hospitali, wakati anatoka na mwangalia ndugu yake amelala kitandani hoi, haelewi chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu anajua kabisa ndugu yake hawezi kutoboa katika hili ambalo limeweza kumkuta. Wakati anatoka nje sasa, mama yake na Chris pamoja na baba yake na Chris wote walikuwa na wao wanatoka nje. Wakati wanatoka nje wakakutana naye, yani wao wanaingia, kaka mtu akawa anatoka nje. Basi walipokutana naye wakawa mzee akaanza kumwambia, vipi, imekuwaje? Akamwambia, unajua Chris ameweza kuumia katika ule mtaa ambao yeye alikuwa anapenda kwenda mara nyingi, ule mtaa anaendaga mara nyingi ndiko ambako ameweza kuweza kuumia. Baba mtu akamwambia, kwa hiyo cha kufanya sasa, sambaza habari za uongo kuhusiana na Chris, usiwaambie ukweli kwamba Chris anapitia hali gani na yupo katika stage gani. Alafu kitu cha pili, huyo mtu aliyeweza kumfanyia hivi si unamjua? Jamaa akamwambia ndio namjua. Akamwambia basi we unajua cha kufanya. Afu mzee akaondoka. Jamaa alipopewa hilo rungu akaona isiwe kesi, akaenda kupanga tagi lake na kuambia kwamba aisee, hii ni oda kutoka kwa mzee, lakini mzee ameweza kusema kwamba tutajua sisi nini cha kufanya. Basi mwenzake mmoja akamuuliza na kumwambia, kwa hiyo inatakiwa tumuue au tumpe adhabu tu? Basi kaka yake na Chris akamwambia sisi ndo tunatakiwa tuchague kwamba tumuue au tumpe adhabu, na sisi ndio wapangaji wa kitu chochote ambacho kinachotakiwa kwenda kutokea huko, sio mtu mwingine, ila sisi ndio waamuzi na sisi ndio wapangaji wa tukio hili. Basi jamaa baada ya kuweza kuambiwa kitu kama hicho akawa amefurahi sana, huku akichekelea akasema, haya sasa ndo mambo, lakini sisi ndo tutaweza kuamua. Basi tunarudi upande wa ndugu yetu Nagwa. Baada ya kuweza kukinukisha pale na kutaka kwenda kufanya maangamizi yake, akawa ametoka moja kwa moja mpaka kufika barabarani, na Kaniki alikuwa amemfuata nyuma, lakini Bikawe akawa anasema, nyie njoeni muone Kaniki huku, Kaniki anamfuata chizi yule kabeba na panga. Basi Kaniki akawa anaenda mdoi mdoi huku yani ameshika panga, yani ina maana hapa mambo yameshakuwa yani ndai ndai, yani hapa show show tu, hakuna mtu ambaye anaweza kumfagilia mwenzake. Je, Kwa maoni yako, unaamini kati ya Kaniki na Nagwa nani muuni na nani anaweza kushinda katika vita hii? Wewe tunakuachia hapo ili uweze kuja kutupa maoni yako na utuambie nani ataweza kuliwasha. Basi usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kulike, kushare na kumwaga makopakopa hapo chini. Basi Kaniki ile anatokea tu anamkuta Nagwa tayari ameshaweza kuzimwa na yule muuni ambaye kaka yake na Chris ndo anambeba Nagwa, wanamalizikia kumweka ndani ya gari ili waweze kuondoka naye. Basi kaka yake na Chris akageuka hivi akamkuta Kaniki ameshika panga anakuja. Je, unahisi nini kitakuja kutokea? Usisahau kubonyeza neno subscribe kisha kuweza kulike, kushare, kucomment na kuweza kuweka hapo kufinya alama ya kengele iliyopo hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu zote. Alafu hapo kwenye komenti yako mwaga makopakopa ya upendo na usisahau kushare na wengine ili na wao waje kujiunga na familia kubwa hii, familia yenye upendo na familia yenye nguvu. Basi twende moja kwa moja mimi na wewe mpaka mwisho. Alafu baada ya hapo usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu zote zinazotoka. Basi twende moja kwa moja kushuhudia kwamba nini kitakuja kutokea hapa baada ya tukio hili. Sasa je, nani atakayeweza kutoboa? Je, Nagwa atatoboa? Nagwa atawaweza wale wauni? Kwa sababu kama wameweza kumfinya tu kidogo, je, wale wauni wana nini? Basi twende pamoja mpaka mwisho ili uweze kujua nini kitakuja kutokea.